Baada ya miaka 6 kutazama manunguniko ya wananchi, mahitaji ya wananchi kwa ujumla, nadhani serikali imekaa ikafikiria ikaona hili jambo ni zuri na wameileta kwa wananchi, kwa maana kwamba ni vizuri, kwa sababu bunge linawakilisha sisi ni wawakilishi wa wananchi. Basi inapokuwa live kwa kila mwananchi anaona jinsi gani mbunge aliyemchagua na anamwakilisha kwenye bunge lake. Lakini kuna watu wengine ambao sio wanasiasa, lakini wanatamani kuona kwamba bunge linakuwaje na watoto wetu wanajifunza kutokana na wanavyotazama, kuliko ingekuwa kimya kimya, watu hawaoni, wanakuwa nasikia tu. Kwa hiyo mtu anapoona ataamua kwamba anaenda bungeni, ataanza na kipi, atazungumza kipi na anatamani nini kwenye bunge hili la live.
Kumekuwa kuna hoja nyingi sana zinazungumzwa kwamba bunge limepooza. Pengine hii ya kurudisha bunge live itachangamsha tena ile morali ya bunge kama siku za nyuma.
Unajua mtu akisema bunge limepooza maana yake alikuwa haoni. Lakini siku akiona ataona kumbe bunge alikupooza. Kwa sababu unajua watu wengine hawatofautishi mbunge unasema nini. Si ndio? Mbunge mara nyingi unazungumza zile hoja ambazo unaona kwamba ziko kitaifa au ziko kwenye jimbo lako. Si ndio? Sasa wakati fulani tulikuwa tunazungumza huko ndani, pengine kwa sababu kitu hakikiwa live sio vizuri mtu kuona, kwa sababu bunge hili lililopita na bunge linaloendelea ndilo bunge ambalo halikuwa live. Kwa hiyo ukilinganisha na lile ambalo lilikuwa live watu walikuwa naona, wanaweza kusema bunge lilikuwa limechangamka kwa sababu haiko anaona. Kwa sababu haoni, anaweza kusema bunge lilichangamka kwa sababu haoni. Kwa hiyo akiona ataona kwamba bunge linaenda vizuri au linaenda vibaya. Kuhusu ulikuwa unazungumza habari ya mchezo wa Simba kwa kushinda kwenda robo finali. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Lakini inapofika maslahi makubwa sana ya nchi huwa naangalia timu. Na unajua ni mapenzi tu. Kwa mfano unaweza kuwa mshabiki wa timu za Uingereza. Unaweza kuwa Manchester, unaweza kuwa Chelsea, lakini timu yote ya Uingereza inapocheza na timu zingine ambazo huna ushabiki nazo, mara nyingi unaenda kwenye ule upande, si ndio? Sisi ni Yanga na tunakuwa na Simba anapokuwa anacheza nje huwa tunamwombea, wengi wao tunamwombea, lakini tatizo linakuja pale anaposhinda. Sasa unaweza kuwa unaenda ushabiki, unafika uwanjani unamshangilia Simba, we mtu wa Yanga. Mkishashinda mkitoka nje wanakuambia Yanga hana uwezo wa kushinda hiyo timu, yeye ni mbovu, mtoporo. Sasa hapo ndio kunakuwa na shida. Lakini kimsingi Simba alicheza vizuri, na hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kwa kweli yule mchezo Simba angeupoteza, asingefaulu kwenda finali, ingekuwa hatari sana kwa Tanzania. Na kwao kwenye klabu sijui kama klabu ingeendelea kuwepo. Lakini kipindi cha pili walicheza vizuri, walijitahidi kupress, wakafanya wakapata magoli yale. Tunawapongeza kwa kweli, walifanya vizuri. Na tunawaombea hiyo kwenye robo finali yao, basi Mungu awasaidie wafanye vizuri, kwa sababu ni timu ya Tanzania na inaipa sifa Tanzania.
Macho Media, thamani kwa wote.